Tuko wapi hapa? Dada. Dada. Dada, sikiliza. Hapa hutakiwi kulia. Tusilie. Sawa? Hapa mazingira yalivyo, inavyoonekana tu. Hapa inaonekana kwamba kuna wanyama wakali au wadudu watambaao. Sasa kupitia sauti zetu wanaweza wakaja na wakatutafuna. Sasa cha kufanya tusilie, ila tutafute mbadala kutoka hapa. Tunatokaje hapa? Dada, tusilie. Hatutakiwi kulia. Hapa tuangalie mbadala. Yaani tuangalie tunatokaje hapa. Yaani hapa. Nyie ni kina nani? Na mnataka kutufanya nini sisi? Tufungulieni. Tufungulieni. Fungulieni. Tunaomba mtufungulie. Sisi hatujakosea sisi. Hatujamkosea mtu yeyote. Jani mtufungulie. Fungulieni. Jani mtufungulie. Tufungulieni. Dada. Mwambie basi aje kutufungulia. Mimi naumia siwezi kulia. Tufungulieni. Tufungulieni.
Karibuni nigerie simba ya nguruma, karibuni nigerie simba ya nguruma. Tukachimbe mti ule dawa, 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 tukachimbe mti ule. Tukachimbe mti ule dawa, tukachimbe mti ule. Oh, tukachimbe mti ule dawa, tukachimbe mti ule. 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 Kwa sasa kazi nimemaliza. Kazi iliyobaki ni kwako kuambia vijana wako waende wakawabake ndugu zako pamoja na mtoto wako na walete damu yao hapa.
Tawile.
Endapo utafanya hivyo, basi hakuna mpinzani yeyote atakayeweza kushindana na wewe.
Tawile.
Tukachimbe mti ule dawa, tukachimbe mti ule. Tukachimbe mti ule dawa, tukachimbe mti ule. Tukachimbe mti ule dawa, tukachimbe mti ule. Tukachimbe mti ule dawa, tukachimbe mti ule.
Tushakamata kiongozi, tunafanyaje sasa hapa?
Leta hiyo dawa tupake tuondoke tufanye kazi turudi.
Vumbi limepotea.
Yaani kirahisi yani. Kirahisi vumbi limepotea.
Sikiliza nikwambie. Nimekuambia tangu awali. Kama huwezi kutunza, tumpe dogo atunze. Unakumbuka ulichonijibu? Umesema unaweza kutunza mwenyewe. Haya, ilete hapa tupake tuondoke.
Vumbi limepotea.
Unazingua blaza.
Mwanangu unazingua.
Tunapigana vipi kama hivyo kiongozi? Kumbe lishapotea. Toki nipige na kuaje sasa kama hivyo tunapigana pigana tunaumizana tu.
Wewe mwanangu ushaleta mazoea kwenye kazi. Ah, tunafanyaje? Sikiza nikwambie. Kati ya wale wote watatu wale, mmoja tu ndio tunaweza ukapata damu. Yule mdogo. Ila wale wote wawili wakubwa wale, piga huu uweze kupata damu hata nusu. Dadeki. Yaani pale lazima utumie vumbi la Kongo pale. Alafu na unakuja kupoteza kizembe.
Kwani wewe mpotezaji blaza?
Mimi sijajua. Chini nimeangusha wapi sielewi.
Sikiza nikwambie. Mimi natoka nataka nikatafuta nyingine. Na kuachia maagizo. Wale watu wakitoka pale tutatambuana. Sawa. Naomba muwe makini. Muwe nini?
Makini.
Tumeelewana? Chapu tunaenda na kurudi.
Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zote mimi mja wako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba unisamehe makosa yangu yote. Naomba rehema juu ya familia yangu. Naomba rehema juu ya mume wangu. Kama kuna sehemu yoyote Mwenyezi Mungu tumekukosea, naomba unisamehe. Kama kuna sehemu yoyote Baba tumefanya kinyume na mapenzi yako, tunaomba utusamehe Baba. Dhihirika kwenye ndoa yangu. Dhihirika mwanangu alipo. Na ikomboa ardhi huko aliko mtoto wangu pamoja na vitu zangu. Naomba uwarudishe kwa njia unayojua wewe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa kuwa ni mwaminifu na kila kitu unakifanya. Najua hujawahi kuniacha nikaaibika. Hata hili Mungu utafanya, tena utafanya kwa ukubwa. Nashukuru Baba kwa kuwa ni mwaminifu. Utambadilisha mume wangu. Baba, kama ulinipa wewe, basi utambadilisha na familia yangu itarejea hapa nyumbani.
Hey, hey.
Asante Baba kwa kuwa ni mwaminifu.
Inatosha.
Asante Mwenyezi Mungu. Asante Baba kwa kuwa utafanya. Karibu mume wangu.
Ndivyo ulivyofunzwa kwenu. Yaani mume nimeingia, wewe ndo kwanza umechechamaa kupiga makelele, si ndio?
Mume wangu, kwanza nashukuru umerudi salama. Tunatakiwa tukae tuyajadili mimi na wewe. Tunatatua vipi changamoto zinazoendelea katika familia yetu, na sio kwanza kufika tu na kunilaumu.
Hata mimi nashukuru nimekukuta kondomu. Ila nilifikiri muda huu utakuwa mitaani unatafuta familia yangu. Nilifikiri labda unakwenda kutoa taarifa msikitini waweze kuwatangaza. Nilifikiri labda utakuwa umeenda polisi kutolea taarifa ya upotevu wa mwanangu pamoja na dada zangu. Kumbe ndo kwanza umekaa hapo unapiga makelele. Una akili timamu kweli wewe?
Huu leo umekuwa ni upuuzi, si ndio? Huu upuuzi ndio umetufikisha hapa mimi na wewe pamoja na watoto wetu. Na ndio maana umenikuta hapa naomba, namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, arejeshe familia yetu, atupe njia tujue ni jinsi gani tutaipata familia yetu. Unajua mtoto wangu hayuko hapa ndani, huko aliko sijui anakula, sijui analala, sijui anachokifanya. Alafu leo unafika hapa unaanza unaniambia mimi ni upuuzi. Huu sio upuuzi huu. Hili ni neno la Mungu, sio upuuzi.
Wewe unaabudu nini mpaka unatamka kitu kama hicho?
Mimi naabudu pesa. Chochote chenye kuleta pesa katika maisha yangu naabudu. Kwenye pesa ndo nakwenda. Yaani nikianza kupiga kelele Yesu Yesu, mimi bado utakaponiita sawa. Ukiniita Abubakari sawa, ukiniita Christopher sawa. Hata ukinisema mimi mpagani sina dini sawa, lakini pesa ndio kila kitu katika maisha yangu. Ujui nilipotokea, mangapi nimekutana nayo katika maisha yangu kwa sababu ya pesa.
Unajua vizuri kuwa mtoto ameondoka na watu wazima. Kaondoka na watu wenye wazima tena wenye akili timamu. Na hakuna aliyejua kwamba huko wanakoenda hawatarudi. Hivyo naomba punguza jazba. Kaa, tulia. Tujue tunafanyaje mume wangu. Nakuomba sana.
Sikiliza nikwambie. Katika nyumba yangu hakuna mtu mzima zaidi ya mimi na wewe. Waliobakia wote ni watoto na ndio maana wapo hapa wanalelewa. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Nahitaji mwanangu, nahitaji dada zangu. Kama hawatarudi katika nyumba hii, oe hapalaliki. Hakujua kabisa nipo kwenye kipindi kigumu. Nipo katika kipindi cha uchaguzi. Yaani nawaza nifanye nini, nifanye vipi kampeni ili watu waweze kunichagua, niweze kukamilika, niwe diwani. Bado niwaze na watoto mwapoteza wewe nitawapata vipi? Wewe inakuingia akilini kweli?
Unajua vizuri sipendi kusikia mambo yako ya uchaguzi humu ndani. Kwa hiyo unapotamka hapo unafanya kusudi kurudia rudia. Hivi unagombea nini wewe? Sitaki kusikia ugombea humu ndani, nilishakataa. Sitaki kusikia sijui unafanyaje huko. Nataka mimi na wewe tukae tujue tunafanyaje. Kama ni polisi tuende, kama sijui ni wapi tuende, mtoto wangu arudi hapa ndani. Unajua sili, silali, nina kazi ya kuomba tu. Mungu anisaidie. Nimeshatembea nikiwa peke yangu. Nashukuru umerudi.
Kwa kipindi nafanya plani, napanga plani niweze kuingia kwenye siasa, niwe diwani ili tutengeneze pesa, ulikuwa unanisupport. Saa hizi umeshatupa familia yangu, unaona udiwani hauna maana, si ndio? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachotaka familia yangu irudi hapa nyumbani na sio kitu kingine. Wewe ndio umepoteza familia yangu. Nilikuacha na familia yangu ilinde. Imepotea katika mikono yako. Sasa nisikize nikwambie vizuri. Sawa? Nisikize vizuri nikwambie. Kama familia yangu haitarudi hapa nyumbani, wewe utajuta. Alafu hapo umekaa hapa. Pia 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 pia. Mwangalie unanitumbulia macho. Usinitumbulie macho mimi. Mwangalie mijicho kama kingwendu. Una udugu naye? Matako.
Nasema hivi, sitakufa bali nitaishi na nitasimulia matendo makuu ya Mungu, na utabadilika kwa jina la Yesu.
Sikilizeni. Hamna haja ya kuendelea kulia. Maana hata kama mkilia, hamna binadamu yote anayeishi katika msitu huu zaidi ya wanyama wakali. Kwa hiyo natakiwa mtulie mpaka tutimize hazma ya bosi wetu.
Bosi wenu ni nani? Na nataka nini kutoka kwetu? Niache, niache. Niache, niache. Wanataka mwache dadangu, mwache usifungue. Mwache dadangu. Wewe unataka nini kwa dadangu? Mwache. Wewe mwache dadangu, mwache. Mwache, mwache. Mwache dadangu, mwache. Unataka nini kutoka kwa dadangu? Mwache. Mwache dadangu, nimesema mwache. Mwache wewe.